Kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika kesho tarehe 16 na 17 mwezi huu wa 11.
Kindamba amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya kongamano hilo ambapo watakuwepo mabalozi wa nchi mbalimbali wakiwemo ndani na nje ya nchi.
Kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika kesho tarehe 16 na 17 mwezi huu wa 11. Katika tukio hilo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mbunge. Ni tukio kubwa sana na la kihistoria katika mkoa wa Tanga, kwa sababu tukio la namna hii au la sampuli hii lilifanyika miaka 10 iliyopita, wakati huo mkuu wa mkoa akiwa Mama Chiku Galawa. Miaka 10 baadaye tukio la namna hiyo linajitokeza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini linajitokeza tukio hilo mambo mengi mazuri yakiwa yameshajitokeza yanayotokana na yale mwendelezo ambayo wenzangu waliotangulia wameyafanya. Kufanyika kesho tarehe 16 na 17 mwezi huu wa 11 mwaka 2023 pale Rigo Naivera, ukumbi wa Rigo Naivera, kuanzia saa 3 asubuhi mgeni rasmi atakapoingia. Kwa ni muhimu sana wale wote ambao wamepanga kushiriki na tumewakaribisha wawe wamefika kuanzia saa 1 asubuhi, maximum saa 2, kwa sababu saa 3 kamili mgeni rasmi ataingia. Katika tukio hilo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mbunge. Ni tukio kubwa sana na la kihistoria katika mkoa wa Tanga, kwa sababu tukio la namna hii au la sampuli hii lilifanyika miaka 10 iliyopita, wakati huo mkuu wa mkoa akiwa Mama Chiku Galawa. Miaka 10 baadaye tukio la namna hiyo linajitokeza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini linajitokeza tukio hilo mambo mengi mazuri yakiwa yameshajitokeza yanayotokana na yale mwendelezo ambayo wenzangu waliotangulia wameyafanya.
Aidha, Kindamba akaeleza baadhi ya maeneo yaliyoboreshwa kwa ajili ya kufungua fursa za uwekezaji mkoani Tanga.
Awali bandari ya Tanga imeboreshwa na kuimarishwa bilioni 429.1 na kuifanya bandari ya Tanga kuwa moja kati ya bandari kubwa, lakini pia bandari yenye ubora. Zao la mkonge, kama mnavyojua, mkonge ndio uliokuwa ukibeba uchumi wa nchi yetu. The biggest economy ilikuwa inabebwa na export ya mkonge. Lakini pia kuna bomba la mafuta, mafuta ghafi yanayotoka nchini Uganda pale Hoima na kuja Tanga hapa Chongoleani, uwekezaji wa zaidi ya bilioni 5 dola, 5 billion dollar. To be precise ni 4.8 billion dollar. Ni uchumi mkubwa, na kwa hiyo Tanga tumejipanga na tunajiandaa kwenda ku manage uchumi huo unaokuja wa bomba la mafuta. Lakini jingine ambalo tuko nalo katika mkoa wa Tanga ni uendelezaji wa miundombinu ya kimkakati na uchukuzi, ikiwemo mashua na boti za kisasa zinazokuja haswa zinazounganisha baina ya visiwa vya Zanzibar na hapa Tanga. Wiki chache zilizopita mmeshuhudia tumepokea meli kubwa yenye uwezo wa kubeba wateja au abiria wasiopungua 615 ikisafiri kutoka Unguja kwenda Pemba na baadaye kuja Tanga. Ni uchumi mkubwa na tunatarajia katika miezi michache ijayo tutapokea pia meli ya mizigo. Kwa hiyo Tanga inafunguka na imeendelea kufunguka. Kiwanja cha ndege kinaendelea kuboreshwa. Lakini pia barabara kati ya Tanga Pangani, Pangani Sadani Bagamoyo itakamilika na tumejipangia kama serikali kuikamilisha kabla ya uchaguzi 2025. Mheshimiwa Rais katika kipande hicho cha kilomita 50 anajenga pia daraja la thamani ya zaidi ya bilioni 83. Tunataka mtu pale daraja la Mto Pangani anateleza tulaini hivi kama mgongo wa ngisi hivi, unasikia raha ukipita unakwenda upande wa pili. Shabaha yetu uwe una uwezo wa kunywa chai asubuhi Dar es Salaam saa 2, lakini ukaja ukapata lunch Tanga, na ikikupendeza ubaki upate dina Tanga au urudi Dar es Salaam kwa dina, vile utakavyoona inafaa. Kwa hiyo Tanga inazidi kufunguka. Niwakaribishe wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Tutakuwa na waheshimiwa mabalozi wa nje ambao wanaziwakilisha nchi zao hapa, Lakini na mabalozi wetu wale wa nje wataweza kujoin in kwa kutumia live streaming ili waweze kuuliza na kuulizwa maswali na washiriki ambao watapenda kushiriki tukio hilo. Ala kuli hali, ndani ya miezi 24 mpaka miezi 36, kwa maana miaka 2 mpaka miaka 3 ijayo, Tanga will not be the same. Tanga haitakuwa hivi hivi. Let me assure you, mark this date, weka tarehe vizuri, tuje tuhojiane tena baada ya miaka 2 au baada ya miaka 3. Uchumi wa Tanga uta